Sasa video hii nitaka nionyeshe saa ambao mnatumia hizi controller, kuna zile setting tumeziweka hapo. Hii ni namna ya kufanya nini ile tunaita double touch. Umeona kama hapo? Umeona hapo? Umeona hapo? Hapo una curve. Sawa, kwa wale ambao mlikuwa wanasema kwamba ukitumia pad utaweza kufanya double touch, nadhani mnaona hapa. Sasa nataka nionyeshe unafanyaje double touch. Alafu double touch inapendeza ukimpata mchezaji ambaye anaiweza vizuri. Unaona mfano Vinicius. Umeona? Nadhani naona anavyoiweza. Nadhani naona. Kwa hapo ikitokea ni umetokea naye kwenye engo kule, ukaipiga double touch alafu ukazungusha, kuja uone. Yaani hata kipa unakuwa ushapoteza. Kwa sasa double touch tunafanyaje? Double touch, unaona hii logo hapa? Ukipress chini, umesikia mlio inaotoa, ukibonyeza chini ndo nimeweka double touch. Kwa hiyo double touch ukiwa unaenda direction yako yoyote, kwa mfano unaenda direction ya mbele, unaona logo yangu ilivyoilaza, naenda direction ya huku. Ukipress chini hii logo ya kulia hii R3, atapiga double touch. Nadhani unaona hata ukibaki na kipa. Nadhani unaona hata ukibaki na kipa. Nadhani unaona. Kwa ni wewe tu, nadhani unaona kipa anavyotaabika. Kwa hiyo hata ukibaki na kipa ni rahisi kumtoka kipa. Kwa hata ukiwa uko na beki una uwezo pia wa kuimpiga. Kwa hiyo ni hivi, hii utaipress chini ya R3. Press chini ya R3, nadhani unaona hapo. Hii hapa. Nadhani unaona na ipress chini. Sawa. Sasa ukipata mchezaji ambaye anaiweza double touch vizuri ndo utaenjoy. Umeona? Ngoja mfano tumpe nani, labda Lamine hapa, Lamine atakuwa anaiweza. Sawa, si mawinga. Yes. Unaona sasa Vinicius wa huku yeye ndo hii double touch anaiweza vizuri. Huku kwangu kikosi changu kuna Vinicius, kuna Diaz. Nadhani unaona. Yaani mwa kipa mwenyewe anapotea mbali. Kwa hiyo ina maana hata kama ni umetokea kwenye engo huku. Sawa? Umetokea kwenye engo, ukikevu hapo tayari kazi inakuwa imeisha. Kwa hiyo namna ya double touch nadhani nimeonyesha, sawa?